Kwa sasa tunaingia patanisho, na yule ambaye ningependa kumpatanisha ni huyu shabiki ambaye anatuma ujumbe hapa, anasema hello Gidi na Ghost, ni Paul Ngure, ana miaka 33 kutoka Busia. Naomba kupatanishwa na ndugu yangu mkubwa anaitwa Jacob ambaye ana miaka 38. Nilikosana na ndugu yangu mkubwa mwaka wa 2017 baada ya yeye kusema eti baba yetu mdogo amefuga majini na ilhali ni uongo. Baba yetu mzazi aliaga dunia na tulikuwa tukilelewa na huyo baba mdogo. Naomba mnisaidie sababu sasa ni 7 years hatuongei. Okay, haya. Kwa hivyo bwana Ngure, nakupigia simu kutoka Radio Jambo sasa hivi.
Please enter your password.
Utueleze haya masaibu na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo.
Thank you.
Kwa hivyo naomba uweze kushika simu yetu.
Hello Gidi.
Yeah, habari gani?
Hello.
Habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Ungependa kutuambia nini asubuhi ya leo?
Okay, nilikuwa naomba kupatanisha na ndugu yangu mkubwa ambapo tulikosana naye mwaka wa 2017 hapo. Mpaka saa hizi huwa hatuongei. Yeah.
Mulikusania nini?
Unajua sasa maisha tu ya boma. Sasa unajua sasa okay, tulikuwa tunapendana kama ndugu sababu ni wa tumbo moja. But sasa ilikuja ikapatikana akajiingiza sijui hii makanisa ya siku hizi unaelewa tu Gidi pia. Sasa ikawa ati baba yetu mwingine hapo amefuga majini.
Kanisa gani? Wacha nikuulize, nikuambie ndugu yangu. Usiassume kwamba naelewa.
Yeah.
Niambie ni kanisa gani? Ni kanisa gani hiyo ambayo unasema nashiriki?
Sasa unajua alikuja akawa sijui ati sijui yeye ni mwombezi vitu kaa hizo. Sasa akaanza kushuku ati baba yetu hapo mwingine ako na majini. Sasa vitu kaa hizo hadi tukakosana.
So sasa hivi yuko wapi na wewe uko wapi?
Sasa hivi hata hiyo issue ilileta hadi mimi nikanunua shamba mahali siko kwa boma sasa, but yeye sasa ako kwa boma, yako tu kwa boma huku side za Funyula huko.
Sasa ulikuwa unataka tukusaidie namna gani?
Na mimi nilinunua shamba mahali pengine sasa.
Ulikuwa unataka tukusaidie namna gani hapa Patanisho Radio Jambo?
Sasa nilikuwa naomba sasa tunaweza patana, sababu unajua sasa ni ndugu yangu really. Sasa hatuongei karibu miaka 7-8 huko. Tumekaa huo muda wote hatuongei, hata tukiwa na shughuli kama ya jamii hatukai pamoja, vitu kaa hizo.
Na nimeona hapo umeandika sijui mambo ya majini. Hii inatokana na nini? Hebu tueleze kidogo.
Ya sasa ishu kubwa ilikuwa hiyo sasa baba yetu mwenyewe alikufa, si ndio? Sasa akabaki kulikuwa na baba mmoja ambapo yeye ndiye last born kwa baba yetu, ndiye alikuwa amebaki.
Huyo ni uncle, eh?
Sasa ikawa ati huyo baba yetu sijui amefuga majini, anaua watu kwa nini, kwa jamii. Sasa mimi nilikuwa naona nikaa ni uongo. Sasa kujaribu kumwambia akaona maybe mimi sana na favor yule. Sasa hiyo ndio ilileta shida sana sana.
Kwa hivyo ndugu yako ndiye alikuwa anasema kwamba huyu babako mdogo ana majini.
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute. Haya, inaonekana tumpate huyu ndugu. Habari bwana Pole.
Yes, Gidi.
Najaribu kumtafuta ndugu yako lakini ashiki simu yetu.
Ni kama ako kwa pikipiki sababu amepita hapa. Amepita akiwa kwa pikipiki. Sasa sijui amefika penye alikuwa anaenda ama.
Oh, kwa hivyo ni mtu ambaye yuko karibu na wewe.
Eh?
Ni mtu ambaye yuko karibu na wewe.
Yani amenipita tu, amenipita wakati akienda mahali. Sasa sijui amefika penye alikuwa anaenda sababu alikuwa kwa pikipiki.
Okay. Kama ni mtu ambaye yuko karibu na wewe na unamuona, mbona usimuongeleshe?
Si ati Gidi niko karibu na yeye. Si nimekuambia hata mimi siishi nyumbani.
Nasema kama ni mtu ambaye huwa unamuona, kwa sababu umesema mjaongea miaka 7. So umesema hivyo? Eh?
Yeah.
Na amekupita hapo na pikipiki. Mbona usimtafute ongee na yeye?
But sasa Gidi, okay, naelewa nasikia yenye unasema, but sasa okay, penye tulifikia kukaa tu ati tunaongea Gidi ni ngumu kabisa.
My brother, huyu ni ndugu yako wa tumbo moja, si ndio?
Ni ngumu.
Na mlikosana miaka 7 iliyopita. Unataka kuniambia for 7 years hauwezi ongelesha huyu ndugu yako?
Sasa unajua Gidi, hata tukikaa tunaongea, unajua sasa kila mtu huwa anaona sawa. Sasa tuna argue tu, alafu inaisha hivyo. Hata kuna wakati ilikuwa tujaribu tuongee, but sasa kila mtu anaona ako sawa.
Hakuna watu wa karibu ambao wanaweza wasaidia kuwaleta pamoja, labda kama another uncle, kwa sababu nasema baba aliaga na mlilelewa na huyo uncle. Huwezi pata mtu yote wa karibu ambaye anaweza waleta pamoja, kwa sababu miaka 7 kwa mandugu kukosana, hiyo sidhani kama ni kawaida.
Okay, unajua sasa kitu nilikuwa nataka ili tuombane msamaha kwa redio hivi, ili tukikutana, in case tukutane kama familia, sasa ni prove tu kwamba tumerudiana, tuko sawa.
Yaani hata vile amepita na pikipiki hapo, vile amepita na pikipiki aungeweza kumsimamisha ama kumwambia ndugu, simama kidogo tuongee.
Na sasa ikiwa ati tunaenda Gidi nakwambia hata Saturday tulienda, kuna matanga tulienda pamoja ya familia, but tulikaa pamoja tukakula, lakini kuongea hatuongeangi kusema ukweli tu, sababu ilikuwa mambo mbaya kabisa.
Yaani munaenda mpaka kwa sherehe fulani lakini hamuongeleshani.
Ya, tunaenda kwa sherehe, tunakaa, tunakula, lakini hatuongeleshani, ni hivyo. Hata kwa nyumba, kwa boma kaa nimeenda huko tunapitana tu. Sasa unajua
Huyu ni ndugu yako, mmezaliwa tumbo moja.
ya tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, hata namfuatia mara mbili.
Mama yuko.
Mama yuko.
Mmeongea na mama kuhusu uhusiano wenyu?
Sasa unajua mama pia alikuwa anachangia hiyo mambo. Sasa niliona hata yeye hawezi tusaidia, sababu bado pia alikuwa anachangia ati huyo ni sasa tukikaa na yeye
Anachangia kivipi? Mama anachangia kivipi ndugu yangu?
sasa si nimekwambia ishu kubwa ilikuwa ati huyo baba yetu mdogo alikuwa anafuga majini. Sasa mama pia anachangia ati huyo baba yetu pia alikuwa na hizo vitu. Sasa unajua mtu kaa huyo kutuongelesha, kutukalisha chini, hata kutuongelesha pia inakuwa shida hii.
Na wewe kabla utoe haya madai kwamba baba yenyu mdogo ana majini, ni nini uliona ama ni nini iliashiria kwamba baba yenyu mdogo ana majini?
Sasa sio mimi nilikuwa naona ana, but sasa yeye huyo brother yangu ndiye alikuwa anasema hivyo.
Oh, huyu ndugu yako ndiye alikuwa anasema hivyo.
Sasa mimi nilikuwa naona huyo baba yetu tumekuwa na yeye hapo, tumekaa na yeye, yeye ndiye ametulea sababu hatukuwa na baba.
Haya. Hebu shikilia kidogo ni mjaribu mara ya mwisho tuone kama tutampata eh?
Hata mimi ni sawa.
Haya, usikate simu. Wacha tujaribu kupata huyu ndugu tena.
Please enter your password. Thank you.
Unaweza kuwa umekosana na mtu miaka 7 na mnapitana kila siku na nyinyi ni mandugu ama madada wa tumbo moja. Inawezekana kweli? Nafikiri kwamba huo ni mjadala ambao tutakuwa nao baada ya habari za saa 3 ili tuweze kujadiliana. Huende kaa kuna wale wamepitia masaibu kama haya. Tunajaribu tena kumpata huyu Jacob, bwana Jacob, ili tuone kama wataweza kupatana na huyu ndugu. Haya, ni wazi kwamba Jacob hapatikani, kwa hivyo itabidi tukubali. Paul, huyu ndugu yako ashiki simu eh?
Yes, Gidi. Ni kama iko kwa pikipiki sababu alikuwa anaenda Busia town. Sasa maybe ako kwa njia tu.
Ikiwa ni mtu ambaye unamuona na labda ni mtu ambaye ako karibu na wewe, mimi naomba kwamba tafadhali wasiliana naye moja kwa moja. Ikishindikana, tafuta watu wa karibu ili waweze kuwaleta pamoja, sawa?
Ni sawa Gidi.
Haya, asante sana, uwe na siku njema eh?
Ni sawa, sawa.
Haya basi, ningependa kupatia mashabiki waweze kuzungumzia ili swala, yaani umekosana na dadako ama ndugu yako wa tumbo moja, Amuongeleshani eh? Inawezekana kweli? Kuna wale wanasema kwamba inawezekana, kuna wale ambao wanajua hata hapa Radio Jambo wamewahi kutupigia simu akisema kwamba mimi sijaongelesha ndugu yangu for the last 7 ama 10 years, ama mimi sijaongelesha dadangu kwa sababu ya fulani fulani mambo bao alifanya pale na mambo kama hayo. Ikiwa wewe umepitia masaibu na ungependa kuizungumzia, hebu nipigie simu baada ya habari za saa 3 huku tukijaliana kuhusu patanisho. Namba ya simu ni 020 44 45 975.